Nina tamani tushirikiane maneno ya Mungu. Kwa muda kidogo tutatafakari maneno ya Mungu. Na nimeiona connection ya Roho Mtakatifu toka jana, na niwaombe watu wa Mungu tushirikiane. Tukasome kile kitabu cha Hagai, kitabu cha Hagai sura ile ya kwanza. Taanza na mstari wa 6, maliza na mstari wa 7. Aliyeiona anaweza kutusomea. Natamani tushare, kila mtu ajue tulichosoma, wapi tulipo, kitabu gani ambacho tumekitumia. Hagai sura ya kwanza aya ya 6 na ya 7.
Hagai sura ya kwanza aya 6 na 7, maandiko matakatifu yanasema,
Karibu msomaji aliyeiona, karibu kwa sauti kidogo kama umeiona.
mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo,
Mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo,
mnakula lakini hamshibi,
mnakula lakini hamshibi,
mnakunywa lakini hamjajazwa na vinywaji,
mnakunywa lakini hamjajazwa na vinywaji,
mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto.
mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto.
Na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kuutia katika mfuko uliotoboka toboka.
Na yeye apataye mshahara na aupata mshahara na akiutia mfukoni, autia kwenye mifuko iliyotoboka.
Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu.
Bwana wa majeshi asema hivi, tafakarini njia zenu. Asante, tumpigie makofi msomaji. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu tulichokisoma cha Hagai, inasadikiwa Hagai ni kati ya manabii wale 12 wadogo ambao wanazungumza na kutoa unabii nyakati za mwisho kuelekea kipindi ambacho unabii unakwenda kukoma. Hicho kipindi ni kipindi ambacho hapo katikati tunakiita kipindi cha Intertestament, kipindi ambacho tunakwenda kumpokea Yesu Kristo. Sasa anatokea nabii huyu, na katika unabii wake anaoutoa, lengo lake lilikuwa ni kwenda kufanya ukarabati wa hekalu alilolijenga Solomon. Bwana Yesu asifiwe. Unabii wake nasadikiwa ulitolewa kati ya mwaka 520 katika ule mwezi wa Agosti na Disemba. Ndio kipindi ambacho inasadikiwa unabii wake ulitolewa. Nataka nilete kwenu habari za mambo machache katika yale mengi ambayo nabii Hagai ameyasema. Leo Hagai anataka kusema na kanisa la Mtakatifu Mikaeli na malaika zote Tabata, lakini anataka kusema na kanisa la Tanzania na pengine ulimwenguni kote. Katika mambo yote ambayo Habakuki anayasema, mimi nimejipa kichwa kinachosema kwamba nafikiri kuna shida mahali. Something is wrong somewhere. Inawezekana kuna tatizo mahali, na ili tatizo inawezekana halijajulikana kwa watu. Watu wameishi kawaida na wakaishi hiyo kawaida wasijali, wakaishi maisha ya kutokujali. Na anapotazama watu wanavyoishi katika kujali, analiangalia hekalu la Yerusalemu, analiangalia kanisa lilivyo katika hali mbaya, alafu anataka kusema na taifa la Israeli wakati huo, na sasa anasema na sisi Mikaeli na malaika zote Tabata. Maneno yale anayoyasema, amesema maneno. Jambo la kwanza, yapo mambo matano yaliyotajwa katika passage, katika kipengele tulichokisoma, katika aya iliyosomwa kwetu. Anasema hivi: mnapanda mbegu nyingi, mnapanda mbegu nyingi, lakini mnavuna kidogo. Kama unaweza ukapanda mbegu nyingi, kwa kawaida unajua unakwenda kupanda mbegu moja na inakupa mazao mengi.
Ukizamisha mbegu ya mchungwa, mbegu ya muhindi au mbegu ya nyanya mahali, unajua unakwenda kupata mazao mengi. Ni mbegu moja lakini itakuletea punje nyingi za mahindi. Hapa inaonekana kabisa kwamba watu wamefika mahali wakapanda mbegu, lakini wakavuna kidogo. Na Mungu anawaangalia hawa watu, hawajitambui na bado wanatembea, hawana wasiwasi, na wako katika hali ambayo ni mbaya, na wao wanatembea katika hali mbaya bila kujua tatizo liko wapi, tatizo linatokea wapi. Hawataki kuona, hawataki kujua, wanatembea hivyo, wanapokea kidogo. Tena anaendelea kusema kwamba mnakunywa, amesema mnakunywa maji, vile vinywaji vyenu, kama mnakunywa soda na hivyo vingine nisivyovitaja, mnavijua kwa majina. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hamtosheki. Na hakuna mtu anayeshtuka. Mtu mmoja alikuwa anakunywa maji siku moja. Akiwa anakunywa maji akajiuliza, mbona nakunywa maji, nimekunywa maji ya kawaida lakini kiu haikatiki. Nimekunywa maji ya kwenye friji, kiu haikatiki. Sasa akawa anajiuliza, nitafanya fanyaje ili kukata kiu? Ujumbe wa Hagai utuamshe leo, kututazamisha pale tulipoanguka, tulipoiacha njia ya Mungu, tukayafuata matamanio yetu. Kanisa la Mungu, kanisa la Mungu. Bwana asifiwe. Nasema na wewe kanisa, unanielewa? Wangapi wananielewa humu ndani? Ninazungumza habari za kanisa. Kesho kutwa Mungu anatuambia sasa tupande milimani. Anazungumza katika ule mstari wa 8, anafika mahali anasema, kisha tafakari njia mkagundua wapi ulipoanguka. Mnakula lakini hamshibi, mnakunywa maji lakini hayo hivyo vinywaji haviwatoshi. Mnapata fedha, mnafanya kazi, mnapata fedha, mnaweka katika mifuko ambayo imetoboka. Maana yake kuna mahali hamjafanya sawasawa. Anawakumbusha, anawaambia kanisa, rudi katika magoti, mwambie Mungu sasa naanza moja. Anawaambia pandeni milimani. Hapo ndipo kosa lilipotokea, walipoliacha kanisa, hekalu la Yerusalemu ambalo lilijengwa na Solomon, alafu wanaliacha limechakaa. Kanisa linaonekana lina makunyanzi. Mungu aliyesema kwamba alijengeni kanisa ili nipate kushuka nikae humo ili nipate kufurahi. Alafu Mungu anapokosa furaha, salama yetu itakuwepo kweli kanisa la Mungu? Penda nichukue nafasi hii kuwaalika tena na kuwakumbusha kurudi kwenye misingi. Tunajenga jengo la Mungu, na ndilo hilo linalopelekea tukumbushwe maneno magumu haya. Siku hii ya leo iwe ni siku ya umuhimu sana, siku yenye maana sana ya kuona namna unavyojitayarisha wewe mwenyewe ukibeba mzigo ndani ya moyo wako kuelekea siku ile. Kama mbingu zimefungwa, basi kwa sadaka yako utakayoitoa Mungu azifungue mbingu. Hebu sema amen. Kwa sadaka yako utakayoitoa uweke fedha mfukoni na zikae. Hebu sema amen. Kwa sadaka yako utakayoitoa unywe maji na kiu yako ikatike. Hebu sema amen. Pigia Yesu makofi mengi mengi. Mungu anakutazama wewe unayenitazama, anakuangalia moyoni mwako. Kama umejifungia mlango, unasema mimi inawezekana kwa uwezo wangu huu mdogo, nataka nikuambie kwa hali yako uliyo nayo unaweza. Unaweza. Hakuna kinachoshindikana, unaweza. Katika hali yoyote ulio nayo. Wewe jitahidi, tengeneza mbingu yako. Naomba nisaidie kumwambia jirani yako, tengeneza mbingu yako. Hebu fungua anga yako. Msaidie kumwambia fungua anga yako rafiki yangu. Bwana Yesu asifiwe. Tukifungua anga ambayo Mungu anasema anataka kuja kukaa katika kanisa lake, katika nyumba yake, na huko ndani ya nyumba anasema anataka aje akae na afurahi. Unajua, kuruhusu furaha ya mbingu kuja mahali ulipo, aise, unataka nini tena? Ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani. Anakuja kukaa na wewe wapi? Hapa duniani. Wakati mwingine amesema nabisha, na mtu akiufungua moyo wake Mimi na Baba yangu tutakuja tutakaa ndani yake. Mungu anataka kukaa ndani ya jengo kweli, lakini anataka kukaa ndani yako pia. Ukiwekeza pale, ukaifungua mbingu yako na kuambia Mungu atafungua milango ya mbinguni ambayo hakuna mtu anayeweza kuifunga. Anasema katika Hagai sura ya 3 na aya ya 10, nijaribuni katika hayo, muone kama sitawafungulia mbingu, sitawafungulia madirisha ya mbinguni, muone kama sitawafungulia maisha ya mbinguni. Mungu anakugusa, anakutaka dada yangu, anakutaka kaka yangu, anakutaka mtoto, anakutaka kila mtu popote ulipo, ufungue moyo wako, ufungue hazina zako, ujitengenezee mbingu yako, ili Mungu aje akae pale ulipo katika jengo, lakini katika wewe. Anaanza na wewe, alafu mwisho anakaa mahali utakapokutana kule ndani. Mungu alisema wakati Suleiman anajenga lile jengo, akasema Mungu, nimelijenga jengo hili, ikiwa watu wa mji huu watakuja na wale wanaotoka mbali watakuja, Mungu wakiomba uwasikie. Sote sisi ukisikia watu tunaoondoka kwenda kutalii Israel, tukienda kule kwa ajili ya safari za kiibada, ukifika katika ile jengo la Suleiman, ukuta wa Suleiman, kila mtu anabeba maombi kutoka katika nchi yake na anachomeka, maana Mungu alisema anataka kukutana na watu wake. Sisi hatuwezi kwenda Israel, tuna nyumba ya Bwana hiyo hapo inataka kujengwa. Ukipata nafasi ya kujenga nyumba ya Mungu, shukuru Mungu. Daudi alikatazwa asijenge nyumba ya Mungu. Wewe mtu wa Tabata, funguka akili yako. Mtu wa Tanzania, funguka akili yako. Leo umepata kitu kikubwa, kujenga maskani ya Mungu ili Mungu akae. Watu wa Mungu, hii ni siri ambayo Mungu ameleta kwako. Anataka dada yangu, kaka yangu, uisikie na uingie kwenye utekelezaji. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.